Tini basi huku zifike hadi huku, na sisi tunataka kwenda kuishangilia Simba kesho, kesho kutwa.
Eh? Sawa.
Tutinge jezi zetu.
Wa kituo hiki cha Kurasini, lakini vile vile nitoe shukrani kwa serikali ya mtaa, viongozi wa dini na wanasimba wote ambao tumekuja hapa hii leo kwa ajili ya kutimiza sadaka hii kwa watoto hawa ambao kiasili na kimsingi sisi ndio wazazi wao. Moja ya njia za kumwomba ni kama hizi za kutoa sadaka, hasa kwa watu ambao wanaohitaji. Amezungumza hapa ndugu yangu Monyo ya kwamba moja kati ya vitu muhimu kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu basi ni pamoja na sadaka. Kwa hiyo yeye tunampigia goti na kumsujudia tukimuomba tarehe 29 atujalie tuweze kupata ushindi, na hatuwezi kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu mikono mitupu. Lazima twende kwa Mwenyezi Mungu tukiwa na chochote mkononi, na tunakwenda kuwapa wale ambao wanastahili hicho ambacho tunacho mkononi. Na Mwenyezi Mungu anasema hal jazau ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema kuwa ni mema. Kwa kuwa tunahitaji mema tarehe 29, basi tuna wajibu na sisi Simba Sports Club kufanya mema, na mema ambayo tumechagua kufanya ni kutembelea kituo hiki cha Kurasini na kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Tafsiri yake ni kwamba kituo hiki kina wanyama wengi. Wadogo zangu, tarehe 29 mtafurahi. Na moja kati ya zawadi ambayo tumewaletea hapa ni TV ambayo tarehe 29 mtamuona mnyama akimfanya vibaya Al Ahly mkiwa hapa hapa kituoni. Simba tufanye vizuri, Mwenyezi Mungu yuko pale kwa ajili ya kuitikia dua za watu, na ameahidi yeye mwenyewe wakati anamwambia Mtume, watakapokuuliza waja wangu waambia kwamba mimi nipo karibu kujibu dua zao. Yaani yupo karibu, zingatia neno karibu. Sasa ili upate ukaribu huo lazima uombe, na kuomba kuzuri ni pamoja na kutoa sadaka. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanasimba nchi nzima, hatujachelewa. Tuna leo Jumatano ambayo kimsingi ni kama imeisha, lakini tuna Alhamis na tuna Ijumaa mchana kutwa kabla ya mechi. Kila mmoja katika eneo lake atoe sadaka, na si lazima iwe kubwa. Sadaka yoyote, ili mradi nia yako ni safi ya kuiombea timu yako, basi toa sadaka yako ili mnyama Simba Sports Club tufunguliwe njia ya mafanikio tarehe 29, twende tukamnyonyoe Al Ahly, mnyama haende nusu fainali.
Waje kuwatembelea watoto wetu walio hapa Kurasini. Tunasema Baba, fungua milango kwa maombi yao, ili dhamira na makusudio yao ili yaweze kutimia, kwa maana sadaka iliyokuja mezani kwako imekuja sadaka ya ukamilifu, imekuja sadaka kwa ajili ya afya ya roho, imekuja sadaka kwa ajili ya afya ya mwili, nikiwa nina maana kwamba kuna vyakula kwa ajili ya afya ya mwili, kuna vitabu ambavyo watoto wakipitia watapata afya ya roho, itawasaidia leo na kesho katika maisha yao. Tunasema Baba, asante, endelea kutulinda, fungua milango kwa wanasimba wote, kwa yale matumaini yao yaweze kutimia. Tunajua kila tunalokuomba tukipiga goti, Baba hutaweza kutuacha kamwe. Wewe Baba wetu ni msikivu. Sikia pamoja na sisi, kaa pamoja na sisi, kesha pamoja na sisi kuanzia leo hadi siku ya mechi yetu. Najua Baba utatimiza hayo. Naomba hayo katika jina la Bwana Kristo, wote tuseme amen.